Jina naitwa Rafii Isa yani Nkane. Kwa huku kwetu kuna ndege waliowepo kama kuna tondowele, kuna njiwa na ndege wengine wadogo wadogo ambao leo naweza kuwafuatishia kifaa kama tondowele, mlio wake kama huu ndio anavyolia huyu tondowele. Kwa hiyo kama ndege aliyefanana na njiwa, kuna ngulaka na mlio wake hivi hivi, hivyo ndio anavyolia kipindi ipo kwenye kokwa, hivyo ndio anavyolia nani ngulaka. Hapo kama kuna ndege yani visisisi ambavyo vindege vidogo vidogo ndio vina mlio wao wanavyolia, wanalia hivyo ndio anavyolia sisisi. Na kuna ndege mwingine amfanana na yule sisisi, ile rangi wamesigana, yani kwa huku sisi lugha yetu tunamuita kindololo. Huyo ndege anavolia tunasikia mlio wake anavolia analia hivyo ndio anavolia ndege huyo. Na kuna ndege mwingine yupo kama ukubwa kama tondowele, na analia kama yani ana mlio wake anavolia, naweza naye kumfuatishia anavolia, analia yani huyo ndio yani fulilu ndio nani. Na kuna ndege mwingine naye tikwai, tunamuita tikwai, kama anavyolia ndege mwingine sasa hivi analia tu yani hivyo ndio anavyolia ndege huyo. Na kuna ndege wengine kuna kipeta naye hivi analia yani naweza naye kumfuatishia. Muda mwingine anaweza kumuita, anaweza kafika hivyo. Na kuna ndege mwingine kuna kituku naye hivi nikaga sehemu nikiona kama hapa wanafika fika sana hao ndege, namuita anafika na mlio wake naye anaweza kumfuatisha. Hivyo ndio anavyo nani ndege huyo, na namuita mpaka anafika. Hapo kuna ndege mwingine, kuna mwewe ambaye wanachukua chukua kuku nyumbani, wapo wadogo wadogo, wapo size tu. Na muda mwingine wakikaga kama tukikaa kufika shambani na wake hapo nalia mitaani wanao wana nani wanafika na waita yani wanafika hivi hivi, na mlio wake naye naweza kuna nini. Na kuna ndege wengine waga wanaliaga usiku kama tuna mbalapala tunamuita kwa lugha yetu, yani nikijalisha anafika yani ukimwona ndege mwenyewe atakufanya kama bundi atakufanya kama bundi hivi, lakini naye naweza nikamuita, naweza nikajaribishia.
Hivyo naye ndege huyo nani naye nani anafika navyomwiga. Na kuna ndege mwingine kwikwi, kama ndege wale kuna zomezome mdoto tupo kule tunakuja huku naye hivi hivi na mwigaga naye nani anafika hivi hivi, na anaweza kunyayushia mpaka akafika, mpaka naye anafikaga hivi hivi. Na kuna ndege wengine hata kufanana kama yule bata ambaye ondo ondo, naye anajaribu anafika hivi hivi hapo ambapo unapomsubiria kifika hapa kwenye kokwa, kama yuko maeneo ya mbali unamsubirishia, ndio sababu na unamuita anafika, na mlio wake naye anaweza kuiga mpaka akafika. Basi huyu naye na naniu mpaka naye anafika kwenye nani hapo. Muda mwingine mpaka koekoe naye amfanana kama kuku. Muda mwingine kaga sehemu namsubirishia, nikimuita naye anafika hivi hivi. Milio mingi huyo nani koekoe. Basi pale naye naniu unamuiga, ukisikia kana ile mlio huu unamuiga anafika. Huo kama yuko mbali nikimuiga anafika. Kama yupo karibu karibu naye na mimi nipo karibu naye, waga nikikaa sehemu namuita na nani, kuna mlio analia tu nasikia yani ukimuita hivyo ndio yuko mwepesi sana kuja, yani ambapo ulipokaa hapo anapolia ndio hivyo. Kuna kama ndege analia njiani hao, ndege huyo analia njiani na hivi nikimuiga hivyo anafika. Hao kanga naye mlio wake nikinini hapa naye waga anafikaga. Hiyo kanga naye kinani waga anafika. Mfano kama kanga umemkuta sehemu unapomvizia pale, mfano kama uko porini anapokushangaa naye na mlio wake, hata wenzake akisikia vile tu waga wanasogea, wanaposikia vile naye wanashangaa, anasema huyo mwenzetu au anatuiga tu. Wanaposikia vile wakiona huyo anatuiga, wanatoka pale, wanaondoka.